Yao mapema wakiwa katika mazoezi na wakayadaka ifaavyo. Sasa lao leo ni vitendo tu. Onyesho hili linaashiria jinsi tunatenda kazi yetu kwa muda mwingi tukijisimamia bila waelekezi, ingawa watakuwepo tu kwa kuhakikisha yote yanaenda barabara. Kwa sasa wameunda mviringo kuonyesha jinsi huwa sisi tunakita kila eneo la mashinani kwa kumhakikishia mwananchi usalama tosha. Ni onyesho ambalo linahitaji vijana wachanga, si wale ambao kidogo wakipewa amri wanasahau. Ndio maana mnaona kati yao wako kati ya umri wa miaka 18 hadi 22 tu, yaani kumaanisha wenye akili zao bado ni fresh. Kwa sasa wameunda kirauni cha polisi tawala kuonyesha jinsi wako wazalendo katika utendakazi wao, na wanaonyesha kauli mbiu yetu ya kuhudumu kwa uaminifu na haki. Mheshimiwa Rais, onyesho hili huwa liko na historia ya kuwa lilikuwa linaonyeshwa tu kule nchini Uingereza, yani Britain, kwa familia za kifahari. Na ni kwa ajili ya hayo sisi pia, kutokana na heshima zetu kwako, kwa yale mengi umetufanyia ambayo hatuwezi tukayanakili yote, tumeamua kukulionyesha kwa njia ya kipekee. Kutawanyika kwao kwenda maeneo tofauti tofauti kunaonyesha jinsi huwa tunahudumu kwa kuhudumu kila eneo la mbalimbali, kisha baadaye huwa wanajumuika kwa pamoja kuonyesha jinsi baada ya kutenda ama kupata kazi zetu maeneo tofauti tofauti, tunajumuika pamoja ili kutafuta suluhu la pamoja. Ni mchezo ambao unahitaji ule vizuri, kwani kuinua huo mguu si mchezo, huenda ukateleza iwapo umekunywa uji tu. Hizo zote zinaitwa hands drill, wakifanya kwa mchanganyiko wa foot drill. Nitawasaidia kuzihesabu. Foot drill ni 1280, hands drill ni arms drill ni 620. Nataka mnipe jawabu la mwisho la zote kuanzia sasa. Nishawapa paka hapo. Kofia nyeusi zinaashiria uzalendo wa kuwa wa Afrika. Mishipi nyeupe inaashiria akili safi. Vile vile shati zao zinaashiria kuhudumu katika nchi kavu, bila kusahau kaptula zao za kijani ambazo zinaashiria ulinzi wa mazingira.
Hatari, hatari kubwa. Tafadhali usije ukajaribu hili ukitumia mwiko ama chochote kile, kwani huenda ukajiumiza. Ni maafisa ambao miongoni mwao ni wanadada 25 wakiwa wamejumuika na wa kiume kwa ujumla wa 81. Kumbuka haya ni baadhi tu ya yale mafunzo wamekuwa wakiyapokezwa chini ya mfumo mpya. Ndio mwisho wa onyesho lao, Mheshimiwa Rais. Sasa wanajongea ili kukuomba tu tafadhali waweze kuuaga uwanja wetu ili tuweze kuendelea na shughuli zingine. Ni kwata la kunyamaa, yani silent drill. Shukrani za dhati, tafadhali wape makofi, wamejaribu jameni.
Na Mheshimiwa Rais, wanapoondoka wana silent drill, inayofuata hivi sasa ni shairi, shairi likiwa na kibwagizo Kimbunga, chini ya uongozi wake Inspector Jeff Anzole, APC.